Ikhwata al-iman, hakika la wajib kwa mja ni kujua kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua ambacho ni kinyume na hiki cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika shirk na i'tiqadat na khurafat na bid'a, kwa sababu at-tauhid ndiyo msingi katika dini ya Kiislamu, dini ambayo hakuna amali yoyote itakayokubaliwa illa kwa msingi huu. At-tauhid ndio aslu al-usul allati khalaqana Allah tabaraka wa ta'ala min ajlihi. Msingi huu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Wal a'malu kulluha yatawaqqafu qabuluha wa i'tibaruha ala tahqiqi hadha al-asl wa huwa tauhid Allah tabaraka wa ta'ala. Matendo yote ikhwata al-iman, kukubaliwa kwake na kuzingatiwa basi kuna simama juu ya msingi huu wa tauhid Allah tabaraka wa ta'ala. Walidhalik لما بعث النبي عليه الصلاة والسلام معاذا إلى اليمن، وكان في السنة العاشرة من الهجرة، والحديث مخرج في الصحيحين، قال له: يا معاذ، إنك تأتي قوما أهل كتاب فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. Mtume alayhi salatu wassalam alipomtumiliza Muadh ibn Jabal, a'lamu hadhihi al-ummati bil halal wal haram, kumtuma sehemu za Yemen, alimwambia utakwenda kupambana huko na ahlul kitab min al-yahudi wan nasara na wengineo min ahli shirki wal kufri wat tughyan. Basi kiwe kitu cha kwanza ni kuwalingania wao katika tauhidullah tabaraka wa taala. Wakikutii katika hilo waambie kuna sala, wakikutii katika hilo waambie kuna na zaka, wama ila dhalika min al-umur. فابتدأ النبي عليه الصلاة والسلام بهذا الأساس، توحيد الله تبارك وتعالى. عقيدة المؤمن إخوة الإيمان imejengwa na al-yaqin والتسليم والانقياد لله تبارك وتعالى. عقيدة ya mu'min ni ile ambayo imejengwa na kusallim amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na yaqini na Allah tabaraka wa Ta'ala, na kitu ambacho ni chenye kupomosha hii yaqin, hadha at-tauhid wa tilka al-aqida ma kana يعتقده بعض أهل الجاهلية وأتباعهم من اعتقادات وبدع وشرك، ومنها التطير والتشاؤم. Katika vitu ikhwata al-iman ambavyo ni wenye kupomosha hii yaqin na huku kusallim amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yale mambo ambayo waliyaitakidi ahlul jahiliyyati fi jahiliyatihim aljahla, na wafuasi wao fi hadhihi alazmina, katika mambo ya aqida na kubatilisha huu msingi wa aqida. Na katika jumla ya hayo ni at-tatayyur wat-tashaum, ni kule kupiga fali mbaya, kule kuamini nuksi na kisirani. Fahadha almu'taqad kana mawjudan fi ahli aljahiliya, وقد تسرب إلى بعض أهل الإسلام متأثرين بهذه الجاهلية والعياذ بالله. هي عقيدة التطير، عقيدة التشاؤم. Na wanavyoni wanatuambia التطير hii ni aqida ambayo ilikuweko, imani hii na itikadi hii Ilikuweko kwa ahlul jahiliya, walikuwa wakifanya nini? At-tatayyur ni kile kinachomfanya mwanadamu kuazimia kufanya kile alichokikusudia ama kukomeka na kile alichotaka kukifanya. Yani ma yahmilu al-insan ala al-iqdam ala amrin ma au al-ihjam anhu. Na asli ya at-tatayyur, kupiga fali mbaya kupitia ndege, akida ambayo ilikuweko toka wakati wa jahiliya, na leo haya tuyazungumza kwa sababu twayaona haya yako kwa baadhi yetu sisi. Fatatayyur asluhu ni zajru at-tayr, ni kumchukua ndege na kumwachilia njiwa yule. Hii akida ilikuweko toka wakati wa jahiliya. Fa idha ittajaha nahwa al-yamin tayammanu bidhalik, wa idha ittajaha nahwa al-yasar au raja'a ilayhim tatayyaru wa tashaamu wa taraku as-safar au al-amr alladhi aradu al-iqdam alayhi. Walikuwa wakichukua ndege ama njiwa, kisha lafu wakimpeperusha na kumwachilia ndege yule. Akipaa upande wa kulia, basi tayammanu bidhalik, ay tabarraku bidhalik, walikiona hapa kuna ishara nzuri, twaweza kuendelea na safari zetu, twaweza kufanya mambo tuliyoyakusudia kuyafanya. Lakini wa fil muqabil, ndege yule akipaa upande wa kushoto ama ndege yule akaenda kisha akarudi kwa wao, basi tatayaru wa tashaamu, hupiga fali mbaya na wakaamini kuna nuksi au ni kisirani katika safari hii, mwishowe wakaivunja safari ile au lile jambo walioazimia kulifanya. Leo haya ikhwata al-iman, akida hii iko kwa baadhi ya Waislamu. Yani kuna Waislamu leo wanapotaka kufungua minasaba yao na shughuli zao na mambo yao, humchukua njiwa wakamtia kwenye box, kisha alafu wakamwachilia, tatayuran bidhalika at-tayr, wa hadha ainu shirki billahi tabaraka wa taala. Leo kuna Waislamu ikhwata al-iman, mpaka leo tutumiana message za Jumua karima, kisha message zile zimebeba ndege meupe anapaa. Madha yadullu dhalik? Kitu kile chajulisha nini? Alaysa hadha amran kana mashhuran inda al-jahiliya? Hili jambo halikuweko toka wakati wa jahiliya. Na hili jambo la at-tatayyur wa at-tashaum, ikhwata al-iman, limefunganishwa sana na huu mwezi wa Safar, huu mwezi ambao tuko ndani yake, kwa sababu ahlul jahiliya kanu yatatayaruna wa yatashaamuna min shahri Safar, walikuwa wakitatayar, wakipiga fali mbaya kupitia huu mwezi wa Safar. Walidhalika kanu yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman, walikuwa wakipiga fali mbaya katika huu mwezi wa Safar. Na akida hii na itikadi hii ikapenya mpaka katika safu za Waislamu, hali ya kuathirika na hii jahilia, akawa Muislamu anavunja safari zake katika huu mwezi wa Safar, hawezi kutekeleza ibada ya umra katika mwezi wa Safar, bali hawezi kufanya harusi zake na furaha zake katika huu mwezi wa Safar, kwa sababu ya kuhofia kwa shughuli yake isibarikiwe. Bali zaidi ya hilo, umpate Muislamu anapinga kwa yule anayefanya shughuli zake katika huu mwezi wa Safar, na anamkanya na kumtahadharisha, tashauman wa tatayuran bi anna albalaa fi shahri Safar yanzil wa yatadhaaf, kuwa balaa katika huu mwezi wa Safar inateremka na inazidi. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salah wassalam akaja na kuibatilisha aqida hii fasida. Faabtalaha an-nabiy alayhi salatu wassalam fi hadithin خرجه الشيخان في صحيحيهما قال عليه الصلاة والسلام: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la adwa wala tiyara wala hamata wala safar. Wa fi riwaya Kataba Allahu tabaraka wa ta'ala au khalaqa Allahu tabaraka wa ta'ala kulla nafsin fakataba rizqaha wa hayataha wa masaibaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba kila nafsi. Akida hii lazima Muislamu awe nayo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba kila nafsi na ndiye aliyeiandikia kila nafsi riziki yake, maisha yake na masaib atakayopambana fi hadhihi dunya alfaniya. Mtume alayhi salatu wassalam yubtilu hadhihi alaqida alfasida التي كانت الجاهلية تزاولها وتمارسها، فقال عليه الصلاة والسلام لا عدوى، hakuna kuambukizana. Fahadha nafyun lima kanu ya'taqidunahu min mujawazati al'illati min sahibiha ila ghayriha wa annaha tu'athiru bitab'iha. Mtume alayhi salatu wasalam alipambana na hii aqida ya kuamini kuwa fulani anamwambukiza gonjwa mtu fulani, tena kumwambukiza pasi na Mola Subhanahu wa Ta'ala kutaka, na ile athari inatanakali kwake yeye kwa naturali yake. Mtume alayhi salatu wasalam akasahihisha hadha almafhum alkhati, faqala la adwa. Kwa hivyo huku ni kukanusha kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwa yale waliokuwa wakiitakidi ahlul jahiliya kuwa maradhi haya yanatoka kwa fulani kwenda kwa mwingine na yanamwathiri kinecharali. Hapa hakuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'alamahum an-nabiy alayhi salatu wasalam anna al-amra laysa kadhalik, sivyo namna hiyo. Na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye yunzilu daa wa yuqaddiru al-qadar. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapangilia na ndiye mwenye kuteremsha maradhi. Kisha akatwambia la adwa wala tiyara, hakuna hiyo tiyara ambayo ndiyo atashaumu bitayr, kupiga fali kupitia ndege tulikokueleza. Thumma qal wala hamata wala safar. Wala hama, hama ni jina la ndege au njiwa ambaye naturali yake na tabia yake anapaa usiku. Waarabu wakati wa jahilia walikuwa wakipiga fali mbaya kupitia ndege huyu ambaye ajulikana kwa jina hili albuma, kwa lugha ya Kiswahili baba wa watoto. Thumma qala alayhi salatu wassalam wala safar, wala mwezi wa safar, kwa sababu hawa ahlul jahiliya kanu yatatayaruna wa yatashaamuna min shahri safar, walikuwa wakipiga fali mbaya kupitia huu mwezi wa safar. Mtume alayhi salatu wassalam akawabainishia watu kuwa mwezi wa safar hauna athari yoyote, la taathira la, bali mwezi wa safar ni kama ile miezi mingine, ni katika jumla ya nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi ni fursa lil a'mali an-nafi'a. Falam yarid fi fadlihi wala dhammihi hadithun 'an an-nabiy alayhi salatu wassalam, hakukupokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi yoyote yenye kuonyesha fadhila ya mwezi wa safar, wala hadithi yenye kukejeli mwezi wa safar. Bal wama thamma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahran min ash-shuhur wala yawman min al-ayyam. Mtume alayhi salatu wasalam haikupokewa kwake yeye kukejeli mwezi katika jumla ya miezi wala siku katika jumla ya masiku. Fal ayyam wash-shuhur was-sanawat kulluha mawtinun lil-a'mali an-nafi'ati fiha. Miaka na miezi na masiku ni sehemu ya Waislamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil a'mali an-nafi'a. Hii aqidatu at-tatayyur والتشاؤم إخوة الإيمان لم يكن حادثا عند العرب في الجاهلية، بل كان أمرا موجودا حتى في الأمم الغابرة أعداء الأنبياء والرسل. عقيدة هي ya kupiga fali mbaya na kutatayar kupitia ndege, kuamini kuwa kuna nuksi na kisirani. Hii aqida haikuweko kwa Waarabu wakati wa jahiliya peke yake, bali asili yake iko hata katika zile nations za nyuma zilizotangulia kabla ba'thati an-nabii alayhi salatu wassalam, kabla kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaposoma Qur'an unawaona wale kaumu Saleh, hawa walitatayar Kwa Nabiiullah Saleh na wafuasi wake, na walikiamini kuwa Saleh na wafuasi wake ndiyo visirani kwa wao na ndiyo nuksi kwa wao, fakanu yatatayaruna bihi wa man ma'a. Lakini Saleh alayhi salam akawarudi na kuwabainishia kuwa haya yanayowasibu sio kwa sababu ya kuwa mimi ni kisirani kwenu nyinyi, hii ni tatayur na tashaum, lakini yanayowasibu ni biqada'i llahi wa qadarihi, na kupitia shirki zenu na kufuru zenu. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak qala ta'irukum 'inda Allahi bal antum qaumun tuftanun. Ashabul qarya, ashabul qarya hawa ni wale ambao tatayaru bil anbiya'i wal mursalin. Soma suratu Yasin, qalu inna tatayyarna bika, qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna 'adhabun alim qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Fir'aun na watu wake hawa walikitakidi kuwa Musa alayhi salam yeye na waliomfuata Musa ni visirani kwa wao. Hadhihi hiya aqidatu at-tashaum wat-tatayyur. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala faradda alayhim raddan anifan anna kulla dhalika biqada'ihi wa qadarihi wa annahu bisababi shirkikum wa kufrikum. Hawa walikitakidi kuwa wanapopatwa na jambo zuri basi lile jambo zuri walikuwa walikiegemeza kwa wao, lakini wanaposibiwa na jambo baya, bidhaa kupanda au ukame, kukauka, walikinasibisha hilo kwa Musa na atba'u Musa alayhi salam. Fa idha ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yatayaru bi Musa wa man ma'a ala innama ta'iruhum 'inda Allahi walakin aktharahum la ya'lamun. Aqidatu at-tatayyur ikhwata al-iman, khatari yake inarudi kuwa ni mlango katika milango ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khuturatu at-tatayyur tarji'u ila annaha babun min abwab ash-shirk billahi tabaraka wa ta'ala wal 'iyadhu billah. Faqad sahha 'an an-nabiy alayhi salatu wassalam fi hadithin kharrajahu ash-shaykhan fi sahihayhima qala an-nabiy alayhi salatu wassalam at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk, qalaha thalathan. Mtume alayhi salatu wasalam amehukumia aqida hii na itikadi hii ya kupiga fali mbaya kupitia ndege, at-tatayyur, qala shirk. Tena kayakariri alayhi salatu wasalam thalatha marrat liyadulla ala 'idhami hadha al-amr wa khuturatihi. Qala at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk. Yani kupiga fali mbaya ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupiga fali mbaya ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, wama kafaratu dhalik, kafara ya hilo ni lipi? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia ni kusema Allahumma la khaira illa khairuk wala tayra illa tayruk wala ilaha ghairuk. Katika riwaya Mtume alayhi salatu wasalam alipowabainishia wao kuwa at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk, thumma qala alayhi salatu wasalam wama minna illa walakin Allah yudhhibuhu bitawakkul. Yani baada ya kuihukumia tiyara, kule kupiga fali mbaya na kuamini kisirani na nuksi kuwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alayhi salatu wasalam akasema hili hakuna ambaye aepukana nalo. Yani Muislamu mu'min saa nyingine anaingiliwa na fikra hii anapotaka kufanya jambo fulani, kisha mbele yake likasimama jambo, tayari kwa dhanna yake anadhania kuwa kitu hiki chaweza kuwa ni kizuri kwangu mimi, akaendelea na safari yake, akaamini katika itikadi yake kuwa hiki ni kizuri, hii ni ishara njema, akaendelea na safari yake au jambo lake. Wa fil muqabil aweza kuwa na jambo fulani kwa dhanna yake akaona kuwa hiki kitu ni kisirani kwake yeye, Ikamlazimu yeye kuacha na kurudi nyuma na kutoendelea na safari yake. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuhukumu kuwa at-tiyaratu ni shirk, akatwambia hili lampata Muislamu saa nyingine, lakini linapompata afanye nini? Akatwambia walakinna Allah yudhhibuhu bitawakkul, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fikra hii potofu anaiondosha kwa kule wewe kumtegemea yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dhabit ya at-tiyara ash-shirkiyya ni ile aliyoeleza Al-Fadl ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, innama at-tiyaratu ma amdhaka au raddak. Tiyara kipimo chake, kupiga fali mbaya kipimo chake ni pale unapopatwa na lile jambo ukadhania kuwa hichi ni kitu kizuri ukaendelea, au ukadhania kuwa hiki ni kitu kibaya ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukakomeka na kitu kile. Hiyo ndiyo at-tiyara. Fat-tiyaratu ma amdhaka au raddak. وقد قال النبي عليه الصلاة والسلام فيما صح عنه قال ليس منا من تطير أو تطير له أو تكهن أو تكهن له أو سحر أو سحر له ومن عقد عقدة ومن أتى كاهنا، وفي رواية ومن أتى عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Hii hadithi ndugu zangu adhim, hebu tuiwekeni mbele ya macho yetu. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia laisa minna, si katika sisi, si katika sisi waumini, yule ambaye tatayara, anapiga fali mbaya, au tutayara lah, au anakwenda kwa mtu ampigie yeye fali mbaya, huyo hayuko katika sisi. Ama yule ambaye takahan, atafanya ukuhani, au atakwenda kwa mtu amfanyie ukuhani, au afanye sihri, ama aende kwa mtu amfanyie yeye sihri. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia waman aqada uqdatan, na yule ambaye atafunga kifundo, atavaa hirizi, au atamfunga mwanawe kamba kwenye shingo yake, au kwenye mkono wake, au kwenye kiuno chake, au kwenye mguu wake, akiitakidi kuwa hii kamba italeta manfaa kwa kijana chake, au itamzuia yeye na maradhi au madhara, faqad ashraka billah tabaraka wa taala. Thumma qala alayhi salatu wasalam waman ata kahinan, na yule ambaye atamjilia kuhani. Katika riwaya nyingine, na yule atakimjilia arrafan. Arrafan ni mtambulishaji. Kuhani na arraf hawa wawili wanafikiana katika kudai ilmu al-ghaib. Tofauti yao ni kuwa kuhani anadai kitakachokuja na arraf anadai kilichopita. Ni wangapi katika Uislamu, ikhwatal iman, ambao wanapoibiwa bidhaa zao majumbani huenda kwa mashekhe? Tena wengine hujiita ni mashekhe na ni walimu. Shekhe, ilmu gani hiyo inayokupelekea wewe kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Leo waganga waitwa walimu. Billahi alaikum, waganga waitwa matabibu. ايش hadha? Hadha talaubun biddin. Mtume alayhi salatu wasalam akwambia wewe Muislamu unamjilia kuhani ama unamjilia arraf, kisha ukamsadikisha na swala zako tano na kufunga kwako Ramadhani na umra kila mwaka, lakini ukamjilia kuhani ama ukamjilia arraf kisha ukamsadikisha katika anayoyadai, faqad kafarta bima unzila ala Muhammad, wewe umetoka katika Uislamu, umemkufuru Rasulullah alayhi salatu wassalam. Katika riwaya nyingine, mwenye kumjilia kuhani ama arraf kisha asimsadikishe, mjaradi tu wa kuenda, la tuqbalu lahu salatun 40 layla, hakubaliwi. Wal hadithu sahih, hakubaliwi muislamu huyo sala zake za siku 40. انظروا ila khuturati hadha al-amr. Al-kahana, mtu kwenda kwa kuhani, mtu kwenda kwa arraf, iyadhan billah. Hii ni aqida ndugu zangu iko kwa baadhi yetu sisi. Hii aqida ya at-tiyara iko.
Kwa baadhi yetu sisi, nasallallahu tabaraka wa taala salamata wal afia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه، أما بعد. Katika suwar za tatayur na tashaum katika hizi zama zetu za leo, tumeeleza kuwa Waarabu wakati wa jahilia kanu yatatayaruna wa yatashaamuna min shahri Safar. Leo ikiwa hatuna Waislamu wanaopiga fali mbaya kupitia mwezi huu wa Safar, lakini wako wanaopiga fali mbaya kupitia mambo mengine. Katika suwar na anwaa za at-tashaum fi hadhihi al-azmina ni kama kutashaam na nyakati. Kuna Waislamu ambao wanapiga fali mbaya kwa baadhi ya masiku, yani siku ya Jumatano kwa mfano, kwa itikadi yake kwa kuwa siku ya Jumatano katika riwaya kuwa ndiyo siku aliyoangamizwa Firauni na kaumu yake na watu wake, ndiyo siku ambayo ahlaka Allahu tabaraka wa taala Adan wa Thamuda. Yeye hawezi kufanya harusi yake siku ya Jumatano, hawezi kusafiri, hawezi kuasisi jambo lake katika siku hii, kwa sababu anaamini kuwa siku hii ni siku ambayo hawezi kubarikiwa katika jambo lake. Hii ni moja katika jumla ya kupiga fali mbaya katika siku hii, ndiyo ainu shirk. Na wengine wanapiga fali kupitia miezi, na wengine fali kupitia miaka, yani mwaka fulani hawezi kufanya jambo fulani. Na katika suwar za at-tashaum wa tiyara ni kupiga fali mbaya katika sehemu. Yani mtu mathalan ametokewa na dhara fulani, tatizo fulani sehemu fulani, basi ashaweka katika akili yake na itikadi yake kuwa sehemu ile siwezi tena kuikurubia kwa sababu nilikwenda sehemu ile nikapata tatizo fulani. Basi anajiepusha na sehemu ile, akisahau kuwa tatizo lile limekuwa biqadari Allah tabaraka wa taala. Katika suwar za at-tashaum ni kupatikana Muislamu ambaye yatashaamu bimasmu', anapiga fali mbaya kupitia anachokisikia. Leo ni wangapi katika Waislamu, ikhwatal iman, anaposikia tu sauti ya kurabu asubuhi, anapiga sauti katika paa lake la nyumba, basi tayari ashadhania dhanna mbaya. Sawa ni sauti ya kurabu au ni sauti ya punda au ni sauti ya huyu albuma baba wa watoto. Bali itikadi hii, ikhwatal iman, iko kwetu sisi kuwa huyu ndege specific albuma akipaa kwenye paa lako la nyumba, basi tayari ni ishara kuwa leo kuna mtu atakufa ndani ya nyumba hii. Wakaannaha ta'lamu al-ghaib wal-iyadhu billah. Yani wanyama hawa kwa watu namna hii kana kwamba wanajua ilmu al-ghaib. Muislamu anajenga katika imani yake kuwa leo mwanangu atakufa kwa sababu ya ndege fulani. Hii akida iko ndugu zangu. Innaha na'iyatun limayit au mukhbiratun bishar wa ka'annaha ta'lamu ilma al-ghaib wal-'iyadhu billah. Na katika suwar za at-tashaum ni at-tashaum bil mar'iyat, yani kupiga fali mbaya kupitia vinavyoonekana. Kuna Waislamu ambao wanapopambana asubuhi au katika safari zao na watu wenye maradhi fulani au vilema, mtu ni chongo au ni kiguru, basi Muislamu anapopambana na yeye katika asubuhi yake anaamini leo siku yake ni mbaya kwake yeye. Hii ni tatayur, hii ni tashaum, waliyadhu billah. Kuna ambao wakiona mbwa mweusi asubuhi ni nuksi kwake yeye siku nzima. Kuna ambaye akiamka akiona paka mweusi kwake yeye ni siku mbaya, hawezi kufanya jambo lake kwa sababu tayari ameona ishara mbaya. Hadha tatayurun wa tashaum min dhalika alhayawan waliyadhu billah. Bali katika suwar za at-tashaum kuna Waislamu ambao wanafungua mpaka misahafu, yatatayarun wa yatashaamun hatta bilquran alkarim.
Hadha khidhlan, hii ni khidhlan ambayo hakuna baada yake khidhlan. Yani Muislamu anafungua msahafu, fa idha waqa'a nadharuhu ala ayatin fiha rahma qala alhamdulillah. Yani Muislamu anafungua msahafu namna hii, jicho lake likiangukia kwenye aya ambayo ina rahma ndani yake na maghfira, kusema alhamdulillah, leo siku yangu imekuwa nzuri. Wa fil muqabil, lakini anapofungua akapambana na aya ambayo ndani yake ina adhab, tatayara wa tashaam wa lam ya'zim ala al-amri alladhi arada al-iqdam alayhi. Anapofungua aya msahafu akapambana na aya ya adhab, basi anaamini kuwa leo ni nuksi, leo ni kisirani kwake yeye, hawezi kufanya jambo lake aliloliazimia kulifanya. Hizi ni baadhi ya suwar za at-tashaum wat-tatayyur الموجودة في هذه الأزمنة. إخوة الإيمان, tukizungumzia tatayur namna hii lazima tuizungumzie na tiba yake, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alipoihukumia at-tiyara kuwa ni shirk, akatuambia wama minna illa, na hakuna yeyote katika sisi ambaye asalimika na hili jambo. Lakini Muislamu unapopatwa na jambo kama hili ufanye nini? Uamini kuwa hichi kitu ni kheri uendelee, ni shari ukomeke, au ukitupilia mbali umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo hivyo. Faqala alayhi salatu wassalam, wama minna illa walakinna Allah yudhhibuhu bitawakkul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondosha imani hiyo na khatira hiyo kwako wewe kwa kule kumtegemea yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ilaj ya at-tiyara bi umur. Al-amr al-awwal ni kuitilia nguvu janibi al-iman bil-qada'i wal-qadar. Kuna haja ya kuiregelea al-iman bil-qada'i wal-qadar, kipengele hiki cha sita cha al-iman. Mtume alayhi salatu wasalam alipoulizwa na Jibrail, akhbirni an al-iman, faqala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, qala wa an tu'mina bil qada'i wal qadar khairihi wa sharrihi. Kuamini Muislamu qadar, khairi yake na shari yake, tamu yake na uchungu wake, huwa yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, la yu'minu 'abd hatta yu'mina bil qada'i khayrihi wa sharrihi, wa hatta ya'lam anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusibahu. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia hatuamini mja, la yu'min abd, hatakuwa na imani mja hatta yu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi, mpaka atapoamini qadar, alichokipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alichokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alichokiandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi al-lawh al-mahfuz, kitakuwa utake usitake. An tu'mina bil qada wal qadar khairihi wa sharrihi. Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia hatuamini mja mpaka awe na imani hii kuwa kilichomsibu yeye hakikuwa ni chenye kumkosa yeye, na kilichomkosa yeye hakikuwa ni chenye kumsibu yeye. Al-amra thani, jambo lingine ambalo litakuwa ni ilaj kwa Muislamu zamani anapopatwa na fikra hii ya tiyara, kule kuamini nuksi na kuitakidi kwa kitu fulani chaweza kuwa ni kisirani kwake yeye, ni taqwiyatu janibi tawakkuli ala Allah tabaraka wa taala. Shekhe, tutakwambia una udhaifu katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo janib itilie nguvu, amini kuwa waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah likulli shay'in qadara. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia fi ma sahha anhu, man raddathu at-tiyaratu min hajatin faqad ashrak, yule ambaye kule kupiga fali mbaya kutamregesha yeye na haja zake, huyo ametukia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakamuuliza Mtume, ma kafaratu dhalik, huko Kafara yake ni ipi basi ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akawafunza hii dua, Allahumma la khaira illa khairuk wala tayra illa tayruk wala ilaha ghairuk. Akawafunza hii dua. Yani Muislamu inapoingilia katika khatira yake fikra hii ya kisirani na nuksi na tiyara, basi amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amtegemee yeye na alifanye lile jambo aliloazimia kufanya, au aliache toka mwanzo ikiwa ameazimia kuliacha toka mwanzo. Wadhālika lianna dhabit at-tiyara ash-shirkiyya ma amdhaka au raddak. Al-amr al-akhar, jambo lingine ambalo laweza kuwa ni tiba ya Muislamu anapopatwa na akida hii na imani hii ya at-tatayyur, ni kuwa na al-fa'lul hasan, kupiga fali njema. Waislamu ndugu zangu, Mtume alayhi salatu wasalam alikipiga fali nzuri, na fali nzuri ni kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhanna njema. Na ndio ukiangalia siri ya mtoto anapozaliwa na kupewa jina zuri, ulama wanatuambia dhaka huwa alfa'lul hasan, kwa sababu majina yana athari kwa mtoto. Kwa nini Mtume alayhi salatu wasalam amebadilisha majina kadhaa? Hivi wewe umzae mtoto mwite mtoto Kombo, watarajia mambo yake yanyoke? Wamwita mtoto Kombo, maana mambo yake yawe kombo katika maisha yake. Mzazi anamwita mwanawe Masumbuko, maana ni kukaa na usumbufu tu basi. Mtu anamwita mtoto wake Shida au Tabu, watarajia mambo yake yatengee. Mtume alayhi salatu wasalam akatutaka tuwaite watoto wetu majina mazuri. Kwa nini? Kwa sababu kupiga jina zuri ni kupiga fali njema. Unapomwita mtoto Said, unapomwita mtoto Salim, unapomwita mtoto Jamal, unapomwita mtoto mathalan Hasan, ni kuwa unamtarajia mazuri, unamtarajia saada Said, wamtarajia salama ni Said, wamtarajia husun ni Hasan, wamtarajia Jamal kwa sababu ni Jamil. Hakadha allamana Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mpaka mtoto anapofikia umri wa siku 7 anachinjiwa aqiqa. Kwa nini aqiqa? Kwa sababu yule mtoto huwa ni kama amewekwa rahani, marhun. Utakapomchinjia huwa umemwachilia. Wanavyoni wa fiqh wanatuambia mpaka ile nyama yenyewe ikiwezekana ipikwe kwa asali, ni kwa sababu ya kupigiwa fali njema, yule mtoto aishi na tabia tamu njema. Na nyama ile na mifupa ile isivunjwe ovyo ovyo, ivunjwe kwenye joints. Pamoja na kwa masala haya wanavyoni wengine wametawassaa, wengine hawaoni kamwe sawa ifanywe namna hiyo, lakini haya ni masaili ambayo wanavyoni wa fiqh wameyazungumzia katika vitabu vyao. Kullu dhalika min babi tafaul alhasan, kwa sababu zile joints unapokata nyama zile na kuvunja mifupa ile ni kumpigia fali huyu mtoto aishi salama, asipatwe na matatizo katika umri wake mpaka kufariki kwake. Ndio ikawa mifupa ile inavunjwa kwenye joints, wala sio kuvunjwa kiholela. Mtume alayhi salatu wassalam alipowaambia masahaba kuwa at-tiyaratu shirk, at-tiyaratu shirk, akatwambia wa yu'jibuni al-fal, na lanifurahisha mimi hili jambo la kupiga fali njema. Mtume ametuambia la adwa wala tiyara, hakuna kuambukizana wala hakuna mambo ya kuitakidi kuwa ndege ni kisirani. Kisha akatwambia wa yu'jibuni al-fa'lu, na huku kupiga fali njema na kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhanna njema, hili jambo lanifurahisha mimi. Masahaba kwa fiqhi yao wakamuuliza Mtume, wamal fa'lu, huko kudhania dhanna njema na kupiga fali njema ni kupi ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia ni kalimatun tayyiba, ni kilma kizuri, ni kilma kitamu. Nawapatia mfano mmoja, akhtimu biha hadhihi alkhutba. Mtume alayhi salatu wasalam yawman min alayam, siku moja Mtume amemzuru mbedui mmoja, ni mgonjwa, na ilikuwa ni ada yake Mtume alayhi salatu wasalam kuzuru wagonjwa. Alipomzuru huyu mbedui, Mtume akamdhania dhanna njema na akamuhusia kuwa asubiri, ataraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na akamwambia yale maneno yake mashhurun la tahurun la ba'sa alayka tahurun insha Allah, wewe huna matatizo, wewe umetahirishwa akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio dua ambayo Muislamu atakikanwa anapomzuru mgonjwa amwombee, la ba'sa alayk tahurun insha Allah. Na huku ni kupiga fali njema, unamdhania dhanna njema kuwa maiti huyu lau atasubiri na kutaraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu ni sababu ya maradhi yale kufutiwa madhambi yake. Yule mbedwi kwa jahilia aliyokuwa nayo amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, tahur, yani nitahirishwe na nini mimi? Tahur, bal hiya humma tafur ala shaykhin kabir tuziruhu alqubur, yani mimi hapa nilipo kuna kutahirishwa nini bwana? Tahur, bali ni homa yenye kuendelea. Ajiapiza nafsi yake, bali ni homa yenye kuendelea. Anapiga fali mbaya, wakati Mtume alayhi salatu wasalam ampigia fali njema, amwambia wewe ni tahurun insha Allah. Lakini yeye maskini kwa jahilia amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, bal hiya humma tafur ala shaykhin kabir tuziruhu alqubur. Huyu mimi hakuna kilichobakia kwangu mimi ila ni kufa tunakupelekwa makaburini. Mtume alayhi salatu wasalam alipoyasikia haya maneno mazito kutoka kwake yeye, faqala alayhi salatu wasalam, fana'am idhan, basi sawa liwe hilo litakalo. Idh laysa jazaa'u kufrani an-ni'ma illa hirmanaha. Huyo amekanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakufahamu kwa hii ni qadar na qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Litakiwalo kwake yeye ni kusubiri na kutaraji thawabu na kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini hakufanya hilo, akapiga fali mbaya. Mtume akamwambia basi liwe hilo litakalo. Al-Imam At-Tabarani alayhi rahmatullah katika riwaya yake asema, fama baqiya min al-ghad fama amsa min al-ghad illa mayitan, huyo hakuingiliwa na jioni siku ya pili yake ila alikuwa ni mayit, kwa sababu ya maapizo yake mwenyewe juu ya nafsi yake. Kwa hivyo Muislamu unapopatwa na chochote katika tiyara, basi angalia hizi jawanibu tatu: alfa'lu alhasan, janib tawakkul ala Allah tabaraka wa taala, na janib ya al-iman bil qada'i wal qadar. Ikiwa umeshindwa na moja katika haya, umetatizika na umedangana katika jambo lako, فعليك بصلاة الاستخارة ودعائها. نسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا التوحيد الخالص وأن نحسن التوكل عليه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وكرما برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.